Stori ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni stori ambayo inamhusisha marehemu Kobe Bryant, mchezaji wa mpira wa kikapu kutoka kule nchini Marekani mwaka 1996. Na kukumbusha tu, na hii ni sehemu ya historia ya marehemu Kobe Bryant kwa yale ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Mwaka 1996 Kobe Bryant aliingia uwanjani kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 18. Hakuwa na umaarufu sana. Katika mwaka 2016 alistaafu akiwa ni moja ya majina makubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa kikapu. Baada ya miaka 20 ya kucheza timu ya Los Angeles Lakers na kushinda ubingwa wa ligi mara tano, namba za jezi mbili ambazo alizitumia kwa vipindi viwili tofauti, 24 na 8, zilistaafishwa kwa heshima yake. Hakuna mchezaji mwingine yeyote ambaye atapewa kuzivaa. Kifo chake katika umri wa miaka 41 kimeshtua wengi. Binti yake mkubwa Gianna mwenye umri wa miaka 13 ni miongoni mwa watu wanane ambao wamefariki pamoja na nyota huyo baada ya helikopta binafsi ya mchezaji huyo kuanguka siku ya Jumapili. Bryant aliyezaliwa Agosti 23 mwaka 1978 ameacha mke na watoto wa kike watatu, mdogo kabisa akiwa amezaliwa mwezi Juni mwaka jana, na kutokana na ubora wake uwanjani alipewa jina la Black Mamba, nyoka mkali apatikanaye katika maeneo mengi barani Afrika. Kwa mujibu wa kamishna wa ligi ya kikapu nchini Marekani NBA Adam Silver, Bryant si tu ni miongoni mwa wachezaji bora tu kuwahi kutokea, bali alishawishi wachezaji wengi zaidi kuingia kwenye mchezo huo ulimwenguni kote. Familia ya NBA imefadhaika sana na msiba huu mzito wa Kobe Bryant na binti yake Gianna, amesema Silver. Kwa misimu 20 ametuonesha unachoweza kufanikisha pale ambapo kipaji cha hali ya juu wanasema kinapochanganyikiwa na ari kubwa ya ushindi. Alikuwa ni moja kati ya mchezaji wa kiwango cha juu kuwahi kutokea. Kubwa zaidi, atakumbukwa kama mchezaji mwenye ushawishi mkubwa ambaye aliwafanya watu kwenye mpira wa kikapu kushindana kwa kadri ya uwezo wao. Alikuwa mwema na mwenye busara na alitumia uzoefu wake wote katika kusambaza taarifa ya vizazi vya wachezaji wa baadaye, na akawa mwenye furaha zaidi kwa kuhamasisha mapenzi ya mchezo huo kwa binti yake Gianna. Wakati ya hafla ya kumuaga baada ya kustaafu kikapu, mmiliki wa Los Angeles Lakers Jeanie Buss alimwambia, tulikutaka ujitume kwa ajili ya club, lakini wewe uliutoa moyo wako wote, jambo ambalo lilikuwa kubwa zaidi. Umeacha alama itakayodumu milele katika klabu hii. Mafanikio ya Kobe Bryant katika nambari 48637. Katika misimu 20 aliyocheza ligi ya NBA, nyota huyo ameweka rekodi ya kucheza dakika 48637 na kuwa mchezaji wa nane aliyecheza dakika nyingi zaidi katika ligi ya NBA. Kobe Bryant ambaye alicheza kwa mara ya kwanza msimu wa mwaka 1996-97 amefunga jumla ya alama 33,643 na kumfanya kuwa mchezaji namba 4 mwenye alama nyingi zaidi nyuma ya Abdul Jabbar mwenye alama 38,387, Karl Malone mwenye alama 36,928 na LeBron James mwenye alama 33,655 ambaye alimpiku Kobe Bryant nafasi hiyo siku ya Jumapili pia akichezea Lakers. Mwaka 2006 Lakers ilichapa Toronto Raptors vikapu 122 kwa 104 ambapo Bryant peke yake alifunga vikapu 81 kwenye mechi hiyo. Mchezaji mwenye rekodi kubwa kuliko Bryant kwa mechi moja ni Wilt Chamberlain ambaye alifunga alama 100 mwaka 1962. Idadi ya alama ambazo aliifunga Utah Jazz katika mechi yake ya mwisho kabisa ya NBA, hiyo ilikuwa ni mara yake ya saba kufunga alama 60 au zaidi toka alipofanya hivyo katika mara ya kwanza mwaka 2009. Idadi ya michezo ambayo amefunga alama 50 na zaidi peke yake ni wachezaji wawili tu wastaafu ndio wenye rekodi kubwa zaidi yake ambao ni Wilt Chamberlain mechi 118 na Michael Jordan mechi 31. Kobe Bryant anayecheza msimu yake yote 20 na klabu ya Lakers ni Dirk Nowitzki pekee ambaye kacheza misimu yake 21 na klabu ya Dallas Mavericks ambaye ana rekodi ya kucheza misimu mingi zaidi kwenye klabu moja ya NBA kutoka pale nchini Marekani.
Babake mzazi Joe Bryant alimpa jina la Kobe. Hii ni aina ya nyama inayopatikana Japan ambayo wazazi wake waliipenda sana. Kobe alianza uhusiano na mkewe Vanessa ambaye alikuwa na umri wa miaka 17 huku yeye akiwa na umri wa miaka 21, lakini ndoa yao haikuhudhuriwa na wazazi wake wala dada zake wawili. Inaaminika kuwa wazazi walichukizwa na kitendo chake cha kuwa na mahusiano na mabinti wa kizungu. Wao walitaka aoe Black American, japo baada ya kupata mtoto wa kwanza mambo yalikuwa sawa. Alichagua kujiita Mamba kutokana na tabia ya nyoka aina ya Black Mamba ambaye hakosi shabaha na anaua kwa haraka mno, yani killer instincts. Inaaminika jamaa alikuwa best sharp shooter, aliita Mamba mentality. Baadaye Kobe alijiita Vino ule wanasema msimu wake wa mwisho wa mwaka 2015-16 kwenye NBA, Vino akiaminisha mvinyo, yani kwamba kadri anavyozeeka anaongezeka utamu. Unakumbuka maajabu yake ya mwisho dhidi ya Utah Jazz? Alivaa jezi nambari 8 na jezi nambari 24 kwa misimu 20 ndani ya Los Angeles Lakers. Jezi hizo zimestaafishwa huku Dallas Mavericks nao wakistaafisha jezi nambari 24 kwa heshima yake. Na mtazamaji, of course, Kobe alikuwa mtaalamu wa kuongea Kihispaniola, Kiitaliano na Kiingereza kwa ufasaha kabisa, kitu ambacho kiliwavutia zaidi waandishi wa habari kufanya naye mahojiano. Na Kobe ni shabiki mkubwa wa klabu ya AC Milan, FC Barcelona, Manchester City na enzi za uhai wake alijitangaza wazi, lakini Milan ilikuwa damuni zaidi kwa kuwa aliishi muda mrefu jijini humo katika nchi ya Italia. Na Kobe alijenga chuo chake akiita Mamba, sehemu ambayo watoto wengi wadogo walijifunza basketball maeneo ya Hidden Hills kule Los Angeles nchini Marekani. Sasa kuna tweet inatembea ya mwaka 2012 kuwa Kobe atafariki, ilikuwa imetabiri kwa ajali ya helikopta. Na je, ni mwendelezo wa vifo vya utata mwingi wa watu maarufu Marekani? Rejea Nipsey, Tupac, Juice WRLD, kuna nini? Of course, forever Black Mambas, RIP Kobe Bryant. Lakini unajua kuna taarifa ambazo zinasambaa za wabongo wakijaribu kuhusisha pia tukio la tuzo za Grammy ambazo zimefanyika usiku siku moja kabla ya tukio hili la kifo cha mshikaji wetu wa kuitwa Kobe Bryant. Kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu, kwa wewe ambao unaifuatilia kwa sasa, na nikwambie tu, of course kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwa sasa, na kuna tweet moja ambayo inaendelea kutembea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kuna mshikaji mmoja anaitwa Kabingo. Kabingo yeye anasema huenda watu wa Freemason wakawa wamehusishwa hapo, kwa maana wamekamilisha lao hapo, hiyo ni kafara tosha kwao. Watu wakawa na relate katika eneo hili kwamba ujue kweli haiwezekani kila legend anakuwa anakufa yani siku moja kabla ya tuzo za Grammy. Mwaka juzi ilikuwa ni Whitney Houston, mwaka jana Nipsey, mwaka huu hapa Kobe Bryant. Da, wanasema wadau kwamba kuna kitu yani sio bure. Wabongo tayari wameanza kuunganisha matukio kama kawaida yao. Haya, wabongo washamaliza uchunguzi wao na wanasema kwamba chanzo cha kifo cha Kobe Bryant ni wanatajwa wale wazee wa Freemason katika eneo hilo, katika movement ambayo imeendelea kuzungumzwa kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hiyo ni taarifa tu ambayo watu wana guess, lakini ni taarifa ambayo haina ukweli wa namna yoyote ile katika kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ambayo unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu. So wabongo ni moja kati ya watu ambao hawaishii kuweza kuzungumza maneno katika zaidi ya eneo moja, na nikwambie tu polisi wakiwa bado hawajatoa majina kamili ya watu ambao walikuwa wamefariki, by the way, mapema katika siku ya Januari 27 mwaka 2020. Of course akina Krista Mousa, kocha msaidizi wa mpira wa kikapu katika shule binafsi ya K8, naye amefariki pamoja na mwanaye mwanamke aitwaye Sarah Kester, aliyekuwa mwanaye Pirate Kester, pia rubani Arazo Bayana, Alistair Tobel, Python Chester walikuwa wanacheza pamoja na Gianna kwenye Mamba Academy iliyojengwa na Kobe aliyekuwa akijulikana kwa jina lingine la Black Mamba. Kobe ameacha mke aitwaye Vanessa na watoto watatu wa kike, Natalia, Bianca na Capri, huku kocha John Altobelli na mkewe wakiacha watoto wawili katika eneo hilo. Ukipita kwenye mtandao wa Instagram wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC wamechapisha pics na comment nyingi sana, watu wamekuwa wanahusisha Kwamba kifo cha Kobe kinaweza kuwa kimehusishwa na masuala ya Freemason katika namna ambavyo walikuwa wamehusisha, ikikumbukwa pia one day before tuzo za Grammy zilikuwa zinafanyika kule katika mashariki ya mbali. Kwa hiyo ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube channel yetu, nakupa time ya kuweza kusema comment yako na kudondosha comment yako katika sehemu ya hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine, kikihusisha kifo cha Kobe Bryant, moja kati ya wadau wakubwa sana wa mpira wa kikapu ambao watakuwa wanaendelea kukumbukwa licha ya kuwa wametutoka katika mazingira haya. Kwa mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube channel, mimi naitwa Mpapuki.